Katika mtiririko wa ufalme wa Babeli alitokea mfalme mmoja aliitwa Dario. Katika uongozi wake Dario alipata kuwateua maliwali 120, na juu ya hao maliwali kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa wakuu, na kati ya hao watu alikuweko Danieli. Danieli alikuwa kiongozi mzuri sana, alikuwa mwaminifu na alimpendeza sana mfalme Dario, kwani alifanya kazi zake kwa ubora na hakuwa na kosa lolote katika ufanyaji wake wa kazi, mpaka mfalme Dario akaamua kumweka juu ya ufalme wote na akawazidi wale wakuu wengine wawili na maliwali 120. Jambo hili halikuwapendeza zaidi maliwali wengine, hivyo wakawa wakitafuta njia ya kumshtaki Danieli ili asipendwe na mfalme, ikiwezekana atupwe gerezani. Lakini Danieli alikuwa mnyofu katika njia zake na hawakuweza kupata kosa juu yake lolote. Mfalme akazidi kumpenda Danieli, kumwamini sana katika nchi ya Babeli, na ndipo wale wakuu wengine wakatambua ya kuwa sehemu pekee ya kumkamata Danieli ni kwenye masuala ya kumcha Mungu ambaye ndiye Mungu wa kweli. Hivyo wakapanga njama. Basi wakajikusanya na kwenda mbele ya mfalme wakiwa na sheria walioipendekeza wao. Wakuu hao wakamweleza mfalme Dario ya kuwa wamekaa na kupendekeza kuwa ndani ya siku 30 asiwepo mtu yeyote kumwabudu Mungu yeyote isipokuwa mfalme, na asiyefanya hivyo atupwe katika tundu la simba. Wakuu hao walisema, Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote, na kuwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa ewe mfalme, piga marufuku wakatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Mfalme bila kujua njama waliyokula akakubaliana na ombi lao, naye akatia sahihi kwenye sheria hiyo kwamba ipitishwe na isibadilishwe kwa namna yoyote ile. Basi Danieli akapata habari juu ya jambo hilo ambalo wakuu wenzie walilipeleka kwa mfalme, na akafahamu ya kuwa sheria hiyo ilishakwisha pitishwa. Lakini Danieli hakufuata sheria hiyo, aliendelea na kumwomba Mungu wa kweli kila siku mara tatu, na wala hakujificha. Aliingia nyumbani mwake, fungua madirisha kuelekea Yerusalemu, na watu wakawa wakimwona akisali mbele za Mungu. Basi wale wakuu wakaondoka na kwenda kumweleza mfalme juu ya jambo alilofanya Danieli, na wakamsisitiza kuwa lazima Danieli aadhibiwe kulingana na sheria walioipitisha, na wala sheria hiyo haitakiwi kubadilika. Wakamwambia mfalme, yule Danieli aliyekuwa mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, ee mfalme, wala ile marufuku uliyetia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Mfalme akakasirika na akajua ya kuwa juu ya wakuu hao walikuwa wamekula njama ili sheria hiyo imuumize Danieli. Basi mfalme Dario akajitahidi kumnusuru Danieli, lakini wale wakuu wengine na maliwali wakawa wakimshindikiza mfalme achukue maamuzi kulingana na sheria. Mfalme hakuwa na njia nyingine yoyote ya kumtetea Danieli, hivyo akaruhusu mtu huyo wa Mungu atupwe katika shimo la simba. Wakuu hao wakafurahi sana, na mara moja Danieli akatupwa katika tundu la simba, na jiwe likawekwa juu ya mdomo wa tundu ili kufunika ili asiweze kutoka nje. Lakini mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia naye atakuponya. Mfalme hakupenda juu ya jambo hilo, hivyo akaenda nyumbani kwake akafunga na wala hakupata usingizi. Muda wote alikuwa akiwaza kuhusu Danieli. Na kulipokucha, mfalme akakimbia kuelekea katika tundu la simba na akalia sana juu ya Danieli. Kisha akauliza, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na simba hawa?" Danieli akamjibu, Mungu wangu amewatuma malaika wake, naye ameyafunga makamwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana ya kuwa sina hatia.
Tena mbele yako e mfalme, sikukosea neno. Mfalme akafurahi sana, akaagiza Danieli atolewe katika tundu la simba, na hata alipotolewa hakuwa amedhurika hata katika sehemu yoyote ya mwili wake. Lakini haikuishia hapo. Mfalme akaagiza kuwa wale wote waliomshtaki Danieli wakamatwe na watupwe katika shimo la simba. Lakini sio wao tu, wake zao na watoto zao pia walitupwa katika tundu hilo la simba, na simba wakawavunja vunja mifupa yao. Mfalme akaamuru na kusema, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu ya walio hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme wa asiyeharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Kupitia Danieli utukufu ukarudi juu mbinguni kwa Mungu wa kweli.
Nikukumbushe tu, ili uweze kupata makala yetu ya kila wakati pindi tu yatokapo, tafadhali bonyeza alama ya kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha itatokea alama ya kengele, naye utaibonyeza pia, na usisahau kuachia maoni yako katika comment section zetu.